Na muziki kila msanii ana namna yake. Kuna wasanii wa kuimba live, kuna wasanii wa studio.
Msanii Diamond Platnumz ametoa listi ya namna na vitu ambavyo mwenyewe ndio mipangilio yake ya yule ambaye anahitaji kujiunga na lebo kubwa ya Diamond Platnumz, ikiwa inamaanisha lebo yake ya WCB, kuweza kufanya kazi kama msanii ama kuweza kufanya kazi kama dansa na vitu vingine kama hivyo. Ameamua kuweza kutoa vigezo na masharti vya mtu kumpelekea kuweza kujiunga na lebo hiyo kubwa. Najua Tanzania kuna vipaji vingi na kila mtu ana kipaji chake tofauti tofauti. Kuna ambao vipaji vyao ni kwa ajili ya kuweza kuimba, lakini pia kuna madansa wako mitaani wanazurula, lakini wengine ni watu ambao wana uwezo wa kuandaa biti, nikiwa namaanisha maproducer na vitu vingine kama hivyo. Na wanawaza namna ya kuweza kufika katika rekodi lebo kubwa za kuweza kufanya nazo kazi na vigezo vyake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua kuweka namna na uwezekano wa mtu kuweza kufika katika rekodi lebo yake kubwa ya WCB na kuweza kufanya nayo kazi. Na moja ya vitu ambavyo ameweza kuvitaja na kuviorodhesha vikawa kama listi ya mtu ambaye anaweza kufika hapo na kuweza kufanya navyo kazi. Ameweza kuviorodhesha vyote, lakini namna ya vitu hivyo ambavyo ameweza kuviorodhesha tumeona kwamba Watanzania wengi wameguswa katika sehemu mbalimbali. Na ameamua kuweza kutoa listi hii, lengo kubwa ni kuweza kuwasaidia vijana ambao wako mitaani na wana kipaji. Tunajua vipaji viko vingi sana vya kuimba, kudansi, kuproducer na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi na vitu vingine kama hivyo ili vijana waweze kupata ajira kupitia yeye na studio yake ya WCB. Na moja ya vitu ambavyo ameviorodhesha, ameorodhesha akili timamu, kwamba ni lazima mtu awe na akili timamu, na wengi tunafahamu kwamba akili inaweza kukufanya ukawa una uwezo wa kufanya chochote endapo tu ukaishirikisha akili. Hata kama kitu kile hukifahamu namna ya kuweza kukifanya, lakini ukitumia muda mwingi kuweza kushirikisha akili unaweza kupata nafasi na bahati ya kuweza kufanya chochote ambacho utakaweza kukipangilia kukifanya. Lakini chengine amezungumzia ujanja. Ujanja ni sehemu ama ni namna ya mtu kuweza kumpelekea kuwa mtundu na kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani kufanikishwa ama haviwezekani, vinaweza kushindikana kufanya. Kwa hiyo ujanja pia ni nafasi ya kumsaidia mtu pamoja na akili kuweza kufanya kitu ambacho uwezekano wa kuweza kukifanya unaweza kushindikana. Lakini chengine hii ameorodhesha hiki kwa wale ambao ni wasanii wanahitaji kuingia katika lebo kubwa ya WCB kama msanii, ni kujua kuandika. Huwezi kuwa msanii mkubwa kama kuandika kwako kunakuwa ni mtihani. Japo kuna wasanii wengi hapa nchini Tanzania ni wasanii wana uwezo wa kuimba, kuandika kunawasumbua. Lakini kuandika ni bora zaidi na kuna kupelekea we msanii kupata wasaa mkubwa wa kuweza kupangilia mashairi yako na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pia kuna kuia urahisi kuweza kuandaa ngoma ikafikia kiwango ambacho we mwenyewe unakihitaji, kwa sababu kama hutokuwa msanii mzuri wa kuandika, kujua kusoma na vitu vingine kama hivyo, kuna baadhi ya vitu vitakupelekea kufeli. Namna moja ama nyingine ni kuweza kuandika, kupangilia mashairi na vitu vingine kama hivyo. Utakuwa ni mtu wa kuandikiwa tu, alafu wewe kazi yako ni kumedhewa, kusomewa na kuweza kumeza. Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo ameviorodhesha, hiki pia kinamuhusu yule msanii wa kuimba ambaye ataingia pale, atataka kuingia pale WCB kama msanii wa kuimba. Ameorodhesha kutunga, yani namna ya kuweza kuandika mashairi na vitu vingine kama hivyo. Hususan tunaona kwamba wasanii walioko pale WCB wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuandika ngoma alafu ikafanya vizuri. Tunaona namna ambavyo Mbosso anafanya, namna ambavyo Rayvanny anafanya, Lavalava, lakini Zuchu pamoja na Queen Darleen, ambavyo ngoma zao wanavyoziandika zinavyokuwa hit song na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hile ni namna ya kuweza kutunga, kubaini kwamba kitu hiki nikikiweka kinaweza kikamshawishi kiasi gani shabiki na kuifuatilia ngoma yake na ikawa hit song. Lakini pia kuna chingine ambacho ameorodhesha kuimba. Wengi tunafahamu kuna ambao wanajua kuandika, lakini kuna wengine wana uwezo wa kutunga, lakini uwezo wa kuimba hawana. Unaweza ukawa na vipaji viwili, kuandika na kutunga, lakini usiwe na uwezo wa kuimba.
Na hivi tunaona wengi kwa asilimia kubwa wasanii hapa nchini Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii wengi nchini Tanzania wana uwezo wa kuimba, lakini kuandika na kutunga hawana uwezo huo. Hivyo hupelekea pia kazi yao ni kumeza tu, lakini kutunga na kuandikia na kuweza kununua nyimbo sehemu nyingine inawakosti. Hivyo WCB hawataki mtu wa namna hiyo, wanataka mtu ambaye ana uwezo wa kuandika, kutunga, lakini pia kuimba, namna ya kuweza kubadilisha sauti na vitu vingine kama hivyo, na ngoma ikatoka kali zaidi. Lakini namna nyingine ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiorodhesha ni kujua kucheza. Hii itamhusu zaidi yule dansa, lakini itamhusu zaidi pia msanii. Ili kuwa msanii mkubwa ni lazima ujue kuimba, kuandika, kutunga, lakini pia kucheza. Kucheza kuna mvutia shabiki kuvutiwa zaidi na wewe na namna ambavyo unafanya. Unaweza ukaachia ngoma isiwe ngoma kali, watu wasiipende, lakini namna ambavyo video itakapotoka unavyocheza na vile ambavyo unaonyesha manjonjo ya kucheza na staili kadhaa, kunaweza kukampelekea shabiki kuifuatilia zaidi ngoma hiyo na ikawa ngoma kali sana na ikafikisha watazamaji wengi sana katika mitandao ya kijamii kwa staili na namna ambavyo wewe mwenyewe unacheza. Na tumeona kama baadhi ya ngoma nyingi tunazozifuatilia hapa nchini Tanzania za wenzetu nje. Kwa mfano ngoma za Kongo, Koffi Olomide ngoma zake ambazo anachia ni ngoma ambazo kwa hapa nchini Tanzania tunapenda kuzifuatilia kwa staili yake ambayo anacheza. Hususani mimi mwenyewe ngoma za Koffi Olomide huwa nazifuatilia kwa staili ambayo anacheza, Fally Ipupa na vitu vingine kama hivyo. The way vile anavokata mauno na kucheza, mimi mwenyewe huwa navutiwa na ndio maana huwa napenda sana ngoma zake. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameliorodhesha hilo ni kujua kucheza, na the way tunaona kwamba ngoma zake nyingi amelithibitisha hili Diamond Platnumz kwamba ngoma zake nyingi huwa anacheza na vitu vingine kama hivyo, na vinampelekea mashabiki kuvutiwa na namna ambavyo ye mwenyewe ambavyo anafanya. Na hii unapelekea baadhi ya wasanii wengine wa hapa nchini Tanzania pia kuvutiwa na vile ambavyo mwenyewe anavyovifanya. Hizo ndio listi ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziorodhesha kwamba hataki msanii tu bora msanii mwenye vigezo kama hivyo. Ukiwa na vigezo hivyo basi unaweza ukafika WCB pale, pengine ukaiziba nafasi ya Harmonize ambako tokea ameondoka pale WCB hakuna mtu ambaye ameweza kuicover nafasi yake. Kwa hiyo kama unavyo vigezo hii, akili timamu, lakini kuwa mjanja na mbunifu, lakini kujua kuandika na kutunga pamoja na kuimba, lakini pia la mwisho kabisa ni kujua kucheza. Lazima ujue kucheza ili ikupelekee wewe kuwavutia mashabiki kwa wingi na vitu vingine kama hivyo. Na hizi ndio sababu ambazo Diamond Platnumz amezitoa kwa kujua kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi wapo mitaani wanazurura. Kuna wengine pia wana ngoma zao kabisa, walishawahi kwendaga studio na kurekodi, lakini wanazunguka nazo katika simu zao, katika masherehe mbalimbali, wanazipiga tu majumbani mwao na vitu vingine kama hivyo. Wakati ukipewa zawadi hiyo na Mwenyezi Mungu, inatakiwa dunia ijue namna ya kitu ambacho unaweza kukifanya. Na ndio matarajio na mitegeo ya Diamond Platnumz kuweza kutoa sababu zake. Anasema kama una sababu hizi basi unaweza kutembelea WCB pale na ukapata nafasi ya kuwa msanii, aidha kuwa mchezaji ama producer na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako wewe ni yapi? Unaweza kunishia maoni yako hapo chini, alafu mimi nikaja kupita nayo moja baada ya nyingine. Lakini kubwa zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media.
Simba, umenitoa aibu, umenikomesha. Ha?
Mimi niwashauri kitu kimoja.
Eh.
Usikubali mtu akwambia uwezi. Kama mtu hawezi ni yeye.
Eh?
Na Watanzania wa Afrika tuna tabia ya kukatishana tamaa. Usikubali kukatisha tamaa, kila kitu kinawezekana. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, afu wapende watu wote kama Aristotle anavyowapenda watu wote.
Eh?
Simba Star.
Simba, Simba, Simba umekomesha. Simba umenitoa aibu. Oh, watatembea uchi, tembeeni uchi tuone uchi wa mnyama Aristotle. Simba, umenitoa aibu, umenikomesha. Ha?
Mimi niwashauri kitu kimoja.
Eh.
Usikubali mtu akwambia uwezi. Kama mtu hawezi ni yeye.
Eh?
Na Watanzania wa Afrika tuna tabia ya kukatishana tamaa. Usikubali kukatisha tamaa, kila kitu kinawezekana. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, afu wapende watu wote kama Aristotle anavyowapenda watu wote.
Eh?
Simba Star.
Simba, Simba, Simba umekomesha.
Simba umenitoa aibu. Oh, watatembea uchi, tembeeni uchi tuone.